Kijiji kimoja kulikuwa na mzee mmoja fundi wa kutengeneza tofali. Hakuwa tajiri wala hakuwa maarufu, lakini kila mtu kijijini alimpenda. Alijulikana kwa jina la Babu Tumaini. Kila asubuhi kabla ya kazi alisali, akawasalimia majirani na kuwahudumia hata wale waliomkosea. Alikuwa akitoa tofali kwa watu wasiojiweza bure, huku akisema, "Hili tofali litakusaidia kujenga nyumba, lakini nafsi safi hujenga maisha." Siku moja sasa, mtu aliyetaka kununua ardhi alimpigia kelele mzee huyo kwa makosa yaliyofanywa na fundi mwingine. Badala ya kujibu kwa hasira, mzee alinyamaza kimya, akasafisha eneo lote, kisha akasema kwa utulivu, "Hasira zako haziwezi kuniharibia moyo wangu uliojaa amani." Watu walimshangaa waliokuwa wamezunguka pale, kwa nini ajibu? Kwa nini ashtaki? Lakini watu waliomjua vizuri walijibu, kwa sababu moyo wake ni kama maji ya kisimani, safi, kimya na cha kutuliza kiu ya wengi. Miaka ilivyopita, watu wengi walienda kumwomba ushauri, na si kwa sababu ya elimu kubwa, bali kwa sababu ya nafsi yake safi. Fundisho ambalo tunalipata kutokana na motisha hii ya leo ni kuwa nafsi safi haipigi kelele, lakini huacha alama. Hata bila pesa nyingi, mtu mwenye moyo mwema hujenga heshima ya kudumu. Utakatifu wa ndani hushinda nguvu ya nje.